Mchezaji wa Taifa Stars anayekipiga kule KRC Genk. Leo pia yeye alikuwepo kwenye mechi dhidi ya timu Samatta na timu Kiba. Na yeye ni timu Kiba eh?
Mimi timu Samatta.
Timu Samatta, poleni kwa kupoteza.
Tunashukuru, nashukuru.
Umejisikiaje kwanza mmeanza mchezo lakini hatimaye mmefungwa na timu Kiba?
Ilikuwa mechi nzuri, ilikuwa mechi ya bonanza, so kila mchezaji amefurahi. Tuna washukuru mashabiki kwa kuja kutuunga mkono sisi kama wachezaji ambao tumekusanyika hapa kwa siku ya leo. Mashabiki wamejitokeza, tunashukuru kwa masao, support yao kubwa sana, mchango wao ni mkubwa sana, tunaheshimu. Hiki kitu tunafanya kwa ajili ya jamii, so nadhani mashabiki wameenjoy burudani iliyokuwa hapa leo uwanjani.
Mlifanya maandalizi na tulikuwa tukihudhuria mazoezi yenu. Kitu gani kimewakwamisha leo msiwafunge timu Kiba ambao tulikuwa tunaona kama mbona kama hawana wachezaji wengi?
Nadhani wametufunga kwenye penalty, wewe mwenyewe umeona. Uwanjani walikuwa na timu bora nadhani. Oh, lakini uwanjani wameshindwa kutufunga. Uwanjani sare 3-3, lakini penalty ni mtu yoyote ana advantage ya kushinda. Kwa hiyo hongera kwao wamepata matokeo, so next time tutafanya vizuri, sisi tutapata matokeo.
Tunatambua unacheza KRC Genk, lakini leo mkutana na wachezaji tofauti ambao wanacheza ligi ya Tanzania na akina Samatta wanacheza nje, akina Msuva. Kitu gani umejifunza katika mchezo huu na bonanza ile la leo?
Nadhani wachezaji wote waliokuwa hapa siku ya leo ni bora, ndio maana wako hapa.
Kitu gani sasa umejifunza kutoka kwao kama kijana na pia kama mwanasoka?
Ilikuwa sio mechi ya kujifunza, ilikuwa ni mechi ya hisani, so ilikuwa kwa ajili ya kujifunza zaidi, ilikuwa ni mechi ya bonanza tu, lakini tumemaliza salama, hilo ni jambo la kushukuru.
Vipi kwa upande wa kuendeleza kipaji chako kipindi hichi ambacho uko nyumbani?
Ni wakati wa likizo, so mambo mengine hayo yatakuja baadaye ligi ikishaanza tena.
Baadhi ya watu wana uwezo lakini hakuna ile hamasa ya kufanya jambo kama hili, labda kusaidia au kurudisha kwenye jamii. Nyie kama wachezaji mmeungana, mnafanya hivi, mnawaambiaje watu wengine ambao wanatamani kufanya kitu kama hichi?
Kwanza hili kitu kikubwa kwanza ni kwa Samatta na Alikiba wamefanya jambo kubwa sana. So wakati inaanza ilikuwa kama masiala, lakini baadaye unaona kila mwaka imekuwa na mwamko mkubwa, wachezaji wamekuwa na mvuto, umeona mwaka huu wachezaji wameongezeka. So tunategemea mwakani hata kwenye sponsor umeona wadhamini wamekuwa wengi sana safari hii. Kwa hiyo tunategemea mwakani itakuwa na mvuto mkubwa sana. So ni kitu kikubwa ambacho amefanya Samatta na Alikiba. Tunategemea watu wengine tofauti na huko kwenye mpira na kwenye muziki, basi wanaweza kufanya kitu kama hichi kwa jamii, itakuwa ni kitu kizuri zaidi.
Kwa upande wako mchezaji gani ambaye amekukosha zaidi siku ya leo hapa?
Wachezaji wote, timu zote, nadhani ilikuwa mechi nzuri, kila mtu amepambana, ameonyesha kitu alichokuwa nacho.
Shukrani sana.
Asante.